Sio na pia watu wanakufa.
Tena usitaki nikakuchukia mimi kama jinsi unavyomchukia mjomba wako Agata.
Yaani nafikia wakati mimi nakufuru Mungu.
Mbona sikuelewi sasa?
Kanitukana mpaka mtu mzima nalia.
Hivi wewe una akili timamu kweli?
Mizimu ndio inaotaka, sio mimi.
Kuzaa ni maamuzi saa yoyote tu. Na piga tap tap.
Kwa sababu haiwezekani ndugu yangu, elimu Tanzania inashuka.
Vipi mamuona?
Mganga, una akili timamu kweli wewe?
Mambo ya Agata kukataa kuolewa na mganga, mimi inahusiana na nini? Si yeye kakataa, hiyo bahati iliyomkuta yeye kaikataa, mimi imenikuta. Siwezi kuichezea.
Angalia wale wake wa waganga, unaona jinsi walivyo. Watoto afikiri mafungu ya viazi ndio unavyotaka kuwa wewe hivyo.
Sasa kwanza masuala ya mganga kuwa na vitoto mara wake watoto wapo kama fungu ya viazi, mimi inahusiana na nini?
Hazikutoshi wewe.
Mimi hapa ninachoangalia mapenzi. Upo?
Muone. Baadaye ufuate masomo na kazi ya kufuata kuolewa. Wewe mganga atakupa nini haswa?
Oh, atanipa nini kwanza nikiolewa na mganga? Hicho cha kwanza. Pili, watakuja wageni. Watakuja wageni kutibiwa hapa, watakuja na mikuku kibao. Kwanza mtoto nitakula kuku, nitatanuka, nitakuwa mtoto kweli. Ndio. Mwisho wa siku masomo tutakalia masomo kila siku, mwisho wa siku tunazeekea shule. Yaani nataka nijishaue katika kijiji chetu ili nionekane mimi Jenifa nafika kuolewa kweli na mganga. Yaani kwanza moyo wangu na furaha sana kuolewa, hata bahati ya kuolewa na mganga. Kwanza kisha ukija kuangalia ni mganga ana kipaji chake. Kila siku wateja watakuwa wanagongana hivi, minyama ya kuku kibao. Mwisho wa siku mtoto ninatanuka.
Kwa hiyo shadidia nyama tu. Hizo nyama ndo zitakupeleka wapi?
Sikiliza. Mambo ya zamani yameshapitwa na wakati da. Kuzaa ni halali ya mwanamke na kuolewa ni lazima kwa mwanamke.
Muone hata akili ya
jamani.
Wewe hujaenda?
Niende wapi?
Si nyumbani kwa yule mtoto wewe, nimekwambia uende.
Mimi siwezi kwenda kwenye mambo ambayo hayafanani sasa hivi kwa sababu yale masuala yameshapitwa na wakati. Wewe yule mtoto anatakiwa asome. Wewe kazi yako kuoa tu watoto wadogo mtaani kote hapo wanakusema wewe.
Asome nini wewe? Hii habari ya mizimu, nataka kuolewa kwa ajili ya mizimu. Wewe uelewi? Wewe vipi?
Mizimu gani? Mtoto wa watu asome. Na ndio urithi wa nani wazazi wake aliokuwa wanataka kumwachia.
Huyu kumbe amnazo.
Sawa, pamoja mimi amnazo, lakini masuala ya kupitwa na wakati ya uganga, sijui mizimu, yale yamepitwa na mimi siwezi kuendekeza mambo haya wakati wa sasa. Natakiwa sasa nianze kupishana na wewe kwa sababu haya mambo tayari kwanza yanakatazwa.
Wewe hujui raha ya kuwa mtoto mdogo. Mimi nilikuwa nataka nikukabidhi mizimu, mimi nakustaafu sasa. Wewe mwenyewe ndio uko hivi, ndio kweli namna hii?
Mimi ndio kweli, lakini kilichokuwepo haya mambo yamepitwa na wakati. Inatakiwa sasa hivi watoto wasome, sio kuwa unaoa watoto wadogo wadogo tu.
Wewe kumbe una maana. Sasa nikwambieje? Kuanzia leo wewe mimi sio ndugu yangu na ukanyoe midevu.
Ndevu sinyoi.
Utanyoa, ndio nakwambia hivyo. Kuanzia leo hata sijui mimi hapa.
Pamoja na kuondoka mimi nasema kwamba asome.
Ondoka hadi nenda.
Utakaa unaendekeza na nani mambo ya mila.
Bwana ondoka
Mtoto wa watu asome.
Nasome asome. Sasa hata magazeti atasoma nyumbani kwangu, kwani asomi hapa? Tena wewe una bahati wewe, ungekuwa sio ndugu yangu ningekulogelea kwa mbali wewe.
Hodi.
Karibu. Karibu.
Asante. Za hapa.
Nzuri, habari?
Nzuri.
Mimi mbona una hema hiyo?
Maisha. Kwanza ndugu yako nimemkuta.
Ah, na mwenyewe kafika huyo.
Salamu alaykum.
Alaykum salaam.
Mama Agata. Mambo vipi?
Ah, mambo hata sio mazuri.
Kulikoni?
Mimi hapa kimenileta kitu kimoja. Naomba mwambie rafiki yenu mambo anayeyafanya mimi sijafurahia kabisa.
Rafiki yetu?
Ndio.
Rafiki yetu yupi tena?
Swagara. Yaani kakaangu mimi ndo akushadadia mtoto wangu kuolewa kwa mganga? Mtoto wangu wa pekee. Yaani nafikia wakati mimi nakufuru Mungu, kwa nini nimezaliwa na kaka kama yule? Wewe unatamani kuwa na kaka, ila kaka kama yule kwangu mimi naona mzigo. Nimeenda kwa mjumbe.
Vipi? Washaanza huko.
Mjomba Konze, samahani.
Nini tatizo?
Mjomba Konze.
Ndio.
Naomba unisaidie.
Nikusaidie nini kwanza unahema nini? Nini tatizo?
Kuna watu wananikimbiza na mapanga. Siondoke.
Nini kumbe? Si umesema unakimbizwa na mapanga huko?
Ndio wananikimbiza.
Sababu? Agata. Agata mama. Agata. Ka mama. Bado unautupia tu. Ka.
Shikamoo mjomba Konze.
Marahaba, jambo. Ka. Bado unautupia tu.
Mimi najua bado usiku.
Saa 8.
Mjomba naye saa 8 sasa hivi sio saa 1 hii.
Saa 1. Ah, saa 1 usiku.
Hamna.
Aha. Leo mwendo wa mamung'unya.
Nisaidie.
Weka chini hapo. Sasa msaidie hapo. Naona mamung'unya leo.
Kama kawaida. Au unataka kusemaje?
Kisha atakuwa ya kijani.
Ndio unaamka?
Naamka saa hizi? Naamka muda mrefu nilikuwa nafanya yangu.
Utaenda sasa ngapi unamka?
Ndio nilikuwa namwamsha huyo binti hapa. Nige matamba yangu ili niende kwenye mkaa.